Haleluya, mtu wa Mungu. Nikujie kwa mada hii fupi na nikwambie ya kwamba ukiweza kusali kikosi kazi, sio tu kwa namna tulivyokuwa tukisali, bali kwa namna tutakavyosali. Ukiweza, cha uhakika kabisa kabisa ambacho unatakiwa ujue ndicho utakachokipata ni afya, uzima wa uhakika. Kuna watu wamewahi kututembelea hapa na hututembelea sana. Wanachosema ni kwamba ibada ni nzuri sana, lakini hawawezi kuendelea, wanashindwa kuendelea. Wanasema ila ndefu sana, ndefu sana, kuomba wanaomba muda mrefu sana kwenye ibada, kwa sababu kuna nyakati tunaomba zaidi ya masaa mawili. Hiyo ni kwenye ibada. Kuhubiriana, wanahubiriana muda mrefu sana, kuna wakati mwingine zaidi ya masaa 4. Kusali kawaida, siku zingine za kawaida lazima uwepo kanisani kila siku masaa 2, saa moja, masaa 2, matatu. Ukishindwa mchana kwa sababu ya kazi, uwepo usiku kila siku. Kiujumla, sio kwamba mtu asipokuwepo tunamfukuza. Sio kwamba mtu akija kanisani akawahi kuondoka tunamwambia usirudi tena. Lakini kwa sababu mwanadamu akishindwa kuwa wakala wa Mungu huwa wakala wa shetani. Unakuta kile kitu yeye akipendi anataka na wengine tusikipende. Yeye kwa mishetani iliyokamata ufahamu wake anataka kuwahi kuondoka kwa sababu anasema kuna jambo la muhimu anaenda kufanya. Anaishi na sisi tuna jambo la muhimu tunalokwenda kufanya lilo zaidi na uzima na uhai. Sisi kwetu uzima na uhai ni muhimu kuliko chochote cha muhimu. Uelewe, nikusomee katika Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hii ndio kitu ambacho sisi tumejua namna hiyo ya ibada huthibitisha ukweli wa mistari hii ninayotaka nikusomee hapa. Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema, lile lililokuwako tangu mwanzo, tuliloliona, tulilolisikia na tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Narudia mstari wa pili. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Narudia mstari wa pili. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeuona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Uliokuwa kwa Baba. Tunachowahubiri ni uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Kwa sisi Zile taratibu za kuhubiriana muda mrefu ni tuhubiriana, hata tusipotaja uzima, ujue lengo ni uzima, ni uzima. Wachumba unaweza usipata haraka ukija hapa, magari, utajiri, cheo unaweza usipata haraka ukija kusali kikosi kazi, sio hapa kambi kuu tu, na maeneo mengine yote ambayo matawi yetu yatakuweko. Utaratibu wa kusali wote utakuwa huu, na kipaumbele pekee ambacho ndicho kitatazamwa, afya na uzima wa uhakika. Wachumba unaweza usipate haraka, na tunatangazaga ukitaka usipate haraka wachumba, cheo, kibali, heshima, utajiri, karibu kikosi kazi, karibu sali. We ibada zitakufaa. Unataka kuomba kwa muda mrefu, kuabudu kwa muda mrefu, kujifunza kwa muda mrefu. Wewe hautasumbuka. Sio wale mi napenda kuomba, mi napenda maombi. Kizazi hiki wote wanapenda maombi. Maombi sio kuyapenda mdomoni. Maombi yapende kuomba kwenyewe, au sio kuseta, kukemea, kuombea magari, kuombea nyumba, watoto, wachumba. Kuombea roho yako, maisha yako yawe na uhusiano sawasawa na Bwana, ili yeye cha kwanza akupe uzima, kwa sababu aliahidi uzima. Alisema niaminie mimi yuna uzima wa milele. Alichoahidi uzima, mimagari ilikuwepo, mijumba, migorofa, mitakataka ya ulimwenguni kwenu hapa ilikuwepo alipokuwa anakuja. Bado alipokuja akusema nitawabarikia, nawaletea nyumba, nikaona nyumba hazipo duniani, magari. Alisema niaminie yuna uzima wa milele. Kwa hiyo kuomba ambako ndo wengi hamtaki, ambako napenda kuomba, ukiona tu ombea sasa roho yako, mwili wako, ufahamu wako, ombea uhusiano wako wewe na mzee wa siku, ombea hilo tu. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Mwambie Baba kufundisha, akusaidie kujua jinsi ya kuingia na kutoka, ujue hayo tu. Maombi siyaelewi mimi, maombi tuko pamoja katika roho. Mbona sema unapenda? Sema unapenda maombi ya kizezeta, ya kuombea magari, wachumba, kuseta, kukemea. Imeambiwa dumuni mkiomba, sio dumuni mkikemea. Imesema kesheni mkiomba, sio kesheni mkikemea. Napenda vya kishetani kwa sababu hata shetani mwenyewe hawi na vita navyo, anajua tu zezeta jumlisha zezeta, nafanya ya kizezeta ni uzezeta. Napenda kuomba. Ukipenda kweli kuomba, kikosi kazi utapapenda, yani utapata hasara ya chochote, utakuwa radhi kupata hasara ya chochote. Kuna kijana mmoja anatoka nchi moja akasema niko radhi kufunga safari kuja kuishi mwaka mmoja. Mimi sijashangaa, mbona shule tunazifuata mbali kwa gharama yako, kwa gharama ya wazazi au kwa gharama yako, tunazifuata mbali mbali, nje ya bara, nje ya nchi, nje ya mkoa. Ila au amependa kweli haya mafundisho ya muda mrefu ya usuli usafi wa moyo ya muda mrefu, masaa mengi kwenye ibada, maombi ya kutosha kila siku, kuwepo katika malango ya Bwana, kuomba zaidi ya masaa mawili, ukishindwa mchana kwa sababu ya kazi, usiku masaa ya kutosha, au mchana na usiku. Sikia Yohana 3, Yohana 17:3, 17:3 sema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Na uzima wa milele ndio huu, sio ndio ule tutakaokuta tukifa, ndio huu. Ukiambiwa uzima wa milele ni uzima usioweza kudhuriwa na hali ya hewa yoyote na chakula chochote na mazingira yoyote. Sio kwamba mimi nimesema hivi, hata kama utakuja uje ukute kuna mmoja, kuna mafua, kuna kikohozi, kuna ugonjwa wowote, lakini hiyo isiondoe tafsiri na maana. Kwanza ni vigumu kuona, yani ni vigumu kuona ugonjwa na mgonjwa kwa wanaotii na kufuata maelekezo haya ni vigumu kwa sababu Biblia ni ukweli. Lakini hata ukiona, kwa sababu kuna nyakati ambazo mwanadamu kwa kutokujua huchanganywa na shetani. Uchanganywa, lakini ibada hizi kisha kuwa za kutosha, vigumu sana, vigumu sana adui kusogea. Vigumu, tunakatisha miezi mingi, miaka mingi, uzima, mikono, mili. Ndugu, kusomee Yohana 5. Yohana 5 anasema amini amini, Yohana 5 mstari 24. Amini amini nawaambieni, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Yuna aniaminie mimi, aniaminie mimi, yuna anao sasa uzima wa milele ndio huu, wakujue. Na ndio maana tunajifunza muda mrefu. Nyie mnajua sana habari za Freemason na kuzimu na wanaologa watu na wachawi na maimuna na subiani na vinyamkera. Sisi tunamjua sana Mungu, tunaomba sana Mungu. Nyie mnakemea sana na kuseta na kuita majini kwa majina yake. Sisi tunamuita Yesu sana kwa uzuri wake. Yesu tu, Yesu, Yesu, Yesu. Na ndio maana uzima kwetu ni uhakika, kwa sababu vinyamkera vitakuacha tu, unaogopa tu, upepo ukipita kinyamkera hicho hapo. Ukiona mzee subiani huyo, ukiona. Lakini sisi tunamuita sana Yesu, sana sana Yesu tu, Yesu. Hata ikipotea ya kuongea tunabaki tu na Yesu, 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 Yesu. Imeandikwa kwa yeye ni vyote katika vyote, ni kwa jina hilo tu. Ni kwa jina hilo tu, hata usipotaja unavyovitaka ikawa tu Yesu, Yesu, Mungu, Mungu. Kwa hiyo ukiamua kusali kikosi kazi, ukiweza, sio ukiamua. Wanaoamua wengi, wanaoweza ndo vigumu. Ukiweza, ahadi ya uhakika ni uzima, ni uzima. Nikusomee mfano wa mwisho, nikusomee mfano wa mwisho ambao tunaenda sambamba na huyu jamaa huyu. Zaburi 27 mstari wa 4 nasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, na kutafakari hekaluni mwake. Mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika sitara ya hema yake, na kuniinua juu ya mwamba. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika sitara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Huo ndio ukweli. Hiyo ndio namna ambayo na sisi tunakwenda sambamba na Daudi. Tuna neno moja tumelitaka, tukae nyumbani mwake siku zote. Mbona mtafanya kazi? Mbona mtakwama? Swala sio lazima tuwe na magari mangapi. Tunapiga kazi sana, tunapata chakula na mavazi, tunatengeneza mazingira yetu ya kuishi, lakini sio kwa kujifananisha na yeyote. Yaani mavazi tunashona, tunavaa tunayoyaweza, kwa sababu fahari yetu sio mimagari, sio mimajumba, sio mimavazi wala mipesa. Fahari yetu ni huyu Kristo ambaye Daudi naye pamoja na ufalme, lakini alitaka akae nyumbani mwake siku zote, amwite mzee wa siku. Ukiweza kusali kikosi kazi, ukiweza, tunachokuahidi cha uhakika ni uzima wa uhakika, afya sio ya kuombewa, sio ya kutabiriwa, ya wewe mwenyewe kukaa kwenye mashine inayokoboa na kutoa aina zozote za madhara na kuacha namna pekee ambazo zinatakiwa kukaa kwenye mwili wako. Mashine hiyo ni maombi ya kutosha wakati wa ibada, maombi ya kutosha ya masaa mengi ya kurudia rudia, wakati mwingine mfululizo non-stop, bila kituo, Masaa mawili matatu kwenye ibada, sio siku ya kawaida. Siku ya kawaida ya maombi tunaweza tukaomba masaa manne matano mfululizo. Iwe unasinzia humo humo, iwe unalala humo humo, unatoa na udenda humo humo, sawa tu. Kikubwa huko mahali pa maombi tunajua baraka inayokuwepo ya ibada. Tunaweza tukaomba masaa mawili matatu mfululizo, non-stop, hakuna kuimba, mfululizo. Mafundisho, mahubiri zaidi ya masaa matatu manne mfululizo, mhubiri mmoja au wahubiri watatu wanne wakibadilishana mfululizo, ukiweza. Hii ndiyo itakuwa ndiyo utaratibu wa Kikosi Kazi kote ambako utakuwa na branches, utakuwa na matawi, lakini hasa kwa sasa hilo jambo utalikuta sana hapa kambi kuu. Ni hayo tu. Yesu akupe neema. Amen.